Mtandao wa dark web ndio mtandao mkubwa ambao unaongoza kwa kuwa na uhalifu wa kutisha. Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio yanayotoka huku katika mtandao wa dark web. Najua huenda unatamani kuingia katika mtandao huo ili ukajione mwenyewe, lakini tunakushauri usifuatilie mtandao huo kwa sababu unaweza kusingiziwa kesi ambayo haikuhusu. Tumekuonya. Kijana huyu ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la H King Polyglot. Siku hiyo walikuwa wanapata chakula na marafiki zake, ilikuwa nyakati za usiku. Mara ghafla mambo ya ajabu yakatokea katika video hiyo.
Should be because you swerved or you're driving too slow or too fast. You know?
What did you do?
I didn't do anything. Did that just snap right now?
Unaweza kuona glasi ilivunjwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani, na ukiangalia vizuri nyuma kabisa kuna kiumbe kilionekana kinapita pembeni yao. Video hii tumeona tuirudie kwa sababu kuna mtazamaji wetu mmoja anajulikana kwa jina la Salma Juma alitoa maoni yake akasema kwamba nyuma kabisa ya binti yule kuna kiumbe kilionekana kinapita. Nasi tulipoiangalia video hii tukagundua kweli kuna kiumbe kilionekana kinapita. Sasa tukashindwa kuelewa yule ni kiumbe gani, ni mbwa ama ni paka? Licha ya hivyo, na kwa nini glasi ile ijivunje namna hiyo? Inaonekana kama kuna kiumbe kilichovunja glasi hiyo, lakini kiumbe hicho kilikuwa hakionekani. Kijana huyu ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Mindseed TV. Siku moja aliona aagize flash kutoka huku katika mtandao wa dark web, na alipoagiza akaletewa. Ukweli ni kwamba unapoagiza kitu katika mtandao huo wa dark web unafikishiwa mpaka ulipotarajia mzigo huo ukufikie. Alipoipata flash ile na ndipo akaifungua, vitu alivyokutana navyo kiukweli ni vya ukatili. Emtazama mwenyewe ilivyokuwa.
With that being said, let's hit play and see what we got. All right, you guys ready? What is that? What is that?
Alipofungua video ya kwanza ilionekana ni sehemu ya porini ambapo ilikuwa ni nyakati za usiku, na sehemu hiyo kulikuwa kuna funza wengi. Na clip ya pili ilimuonesha kulikuwa kuna mtoto ambaye alikuwa anacheza cheza usiku huo, na hatujui ni mtoto wa nani na kwa nini aliwekwa eneo hilo. Ilionekana kulikuwa kuna watoto wawili, mtoto wa kwanza ndio huyu, wa pili ni sehemu ile ya pili. Na kwa nini watoto hao walikuwa maeneo hapo hatujui mpaka leo hii. Emtazama tena ilivyokuwa.
All right, now this right here is disgusting. I'm gonna have to censor some of this out. This is like a surgery of some sort. This is definitely, it looks like somebody being opened up. It's like there's surgical scissors here pulling skin back inside of somebody's, it looks like maybe a stomach or something, but it looks hollowed out. And then this right here is like, oh God, I don't know. I mean, it looks like a surgical pan, like one of those pans that they would have inside the hospital. And there's like stuff being poured out into the surgical pan. And I'm assuming that's like somebody's, maybe somebody's insides, possibly. And then, wait a minute, what was that? It looked like there was a flash. Like I saw something in the flash right here. Did you see that? Hold on. What was that? I'm trying to pause it.
Nafikiri utakuwa umeona baadhi ya matukio yanayopatikana katika mtandao huo wa dark web. Kiukweli ni matukio ya kutisha, matukio ya ukatili, matukio yanayotia kinyaa.
Kiukweli mtandao huo haufai. Usithubutu kufuatilia mtandao huo kwa sababu unaweza kuuziwa kesi ambayo haikuhusu. Tumekuonya. Kijana huyu siku moja aliamua kwenda kutembelea katika jumba ambalo linasemekana kwamba kuna sista moja alizikwa katika jumba hilo, na inasemekana kwamba katika jumba hilo kuna mambo ya kutisha. Siku hiyo akaamua kwenda usiku wa manane. Angalia kitu alichokutana nacho.
Would you throw a cup at me again, please? What the hell was that? We're getting stuff already. I mean, just look at these guys. These have been here since the war times. As you can see there, since 19... What the hell's that? Ah! Oh my God!
Kijana yule aliona sura ya sista mmoja ikimchungulia kwenye kioo cha mlangoni. Kiukweli alikimbia haraka sana huku akipiga makelele kwa sababu kitu alichokiona hakutarajia.
Get me the fuck out of here!
Je, kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Kijana yule alikimbia haraka sana na akakimbilia katika gari lake ili kwa ajili ya kuondoka eneo hilo kwa sababu ni eneo hatari.
I'm shaking right now, guys.
Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Matukio ya kutisha yako mengi sana. Cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe ili usipitwe na video zingine tutakazowaletea siku za mbeleni. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.